Wasa mambo vipi, mimi naitwa Oswald kutoka Nyavuni TV na leo nipo maeneo fulani hivi. Lengo tu ni kuzungumza na G. Huyu ni meneja G ambao tumekuwa tukizungumza naye story mbili tatu, lakini leo tumekuja kivingine zaidi, hasa ni kuhusiana na vijana ambao wanajihusisha na mahusiano ya ma single mothers. Unajua vijana sasa hivi wengi wao wanapenda mambo ya mteremko, lakini wameamua sasa kutafuta wanawake ambao walioachika au waliozaa ili kuweza kuwa nao kwenye mahusiano. Lakini nataka nizungumze na meneja ili swala hili, ye mtazamo wake nini anachokiona kuhusiana na vijana kujihusisha na mahusiano hayo. Mambo vipi G?
Da, alhamdulillah ndugu yangu, si upande wako kaka.
Si fresh bomba, lakini unyama upo.
Mimi namshukuru Mungu, si upande wako. Ushindi upo.
Ah, sasa nimekuona mwanangu mwili mzima umechafuka tatu. Vipi, nani anakufanyia mambo haya?
Ah, bwana huyu ni mtu mmoja anaitwa Polo Tattoo.
Paul Tattoo. Jamaa anapatikana wapi?
Polo Tattoo anapatikana Sinza huyo.
Okay.
Yuko Sinza, ni mtu mmoja anatisha sana. Wanyamwezi wote wanamjua Polo Tattoo.
Ndio.
Alafu Polo Tattoo ni mtu ambaye amenyooka.
Okay.
Yeah.
Apindi.
Apindi.
Bale leo tuko kwako. Tunataka tupate mawazo yako au maoni yako kuhusiana na swala la vijana sasa hivi wamejiingiza sana kwenye mahusiano ya masingle mothers. Wewe kwako unalionaje swala hili?
Mimi nafikiria kwa upeo wangu mimi. Vijana wengi wanapenda urahisi.
Ndio.
Wanapenda mtoni mtongani.
Ndio.
Hawataki kufika Kijichi street, wanapenda mtoni mtongani, yani wanapenda kushuka. Sasa hii inawakosti kwao.
Ndio.
Ya vijana wengi hawataki kupambana, wanataka kuandaliwa. Maisha kuandaliwa sio mazuri. Ya.
Unataka kuniambia kwamba maisha ya kuandaliwa hivi kuwa na mahusiano ya mwanamke aliyezaa kwamba ni anaandaliwa maisha?
Yaani kuwa na mwanamke ambaye aliyezaa sio wewe unaandaliwa maisha, ila kuwa na mwanamke ambaye anakuzingatia wewe kwenye maisha ya kwako wewe, wewe ukiwa upambani. Ndio nazungumzia mimi kwamba hutaki kufika mtoni Kijichi.
Ndio.
Ya.
Sasa wazo lako ni nini hasa kwa hao ambao wanajihusisha na mahusiano haya?
Sio wazo, ila nataka niwashauri. Maisha sisi tuliokuwa nao tunatakiwa tupambane tu. Unajua kuna wanaume wanakuwa kama wanawake. Kuna
Aje bwana, kuna mwanamke na kwa mwanamke vipi?
this time kuna watu watani comment mbona yeye anamesuka na hivi na hivi na hivi. No, ila listen. Yaani kitu ambacho nachokizungumzia mimi, yani kuna yule mwanaume hataki kujishughulisha, atataka kupendeza sio kwa pesa yake, kwa pesa ya mwanamke.
Ndio. Ndio.
Japo mwanamke anampa pesa, yeye atamlaumu mwanamke au atakuwa anamletea zile ukakasi ukakasi vitu vingi sana, kwa sababu anajua yeye anapendwa pasipo yeye kutaka kupambana.
Ndio. Ndio.
Sisi hao 26 sisi tunadili nao ki 26.
Ki 26 vipi? Embu nyosha, maana hizo namba mwanangu kuna watu wanazijua. Unapomwambia namba chafu 26 najua kwamba ni namba gani. Hii 26 unamaanisha nini kwa
26 sio namba chafu, ila 26 ni namba moja safi. Ni watu wapambanaji. Sisi ni watu wapambanaji.
Ndio.
Umeelewa? Sisi watu wapambanaji. Ila tukiishi na watu ambao wanataka sisi tuwapambanie, tuwarahisishie, of course ndio wanaishi hivyo.
Wanaishi vipi?
Hivyo.
Vipi?
Hivyo.
Maana wewe unataka kumpambania anaishi vipi sasa?
Sasa si hivyo tunapambania, tuwekea maisha mazuri, maisha yao yaende.
Eh?
Kama kina Koti.
Ah bwana.
Ndio nakwambia ukweli.
Eh?
Si ndio watu ambao wanapambaniwa na wanaume wenzao. Ndio maisha yanavyokuwa. Wewe unataka kupambana?
Ndio.
Pambana. Wewe unataka kupambana? Pambana. Usipambane kupitia pambano lako la mwili. Sio maisha bro.
Okay.
Yeah, pambana wewe kwa jasho upate riziki yako, hata kama upata kidogo, kimaintain hicho kidogo ili maisha yako yaende mbele.
Lakini kuna wanawake pia au mahusiano au kwa single mothers, sio kwamba walijitakia. Kuna hali ambayo inakuwa inatokea changamoto katika kukamilisha ndoto ile. Unajua wanaume pia na sisi tumekuwa tukifanya vile, tunatembea tunakimbia kulea na tunakuwa tunapotea. Na mwanamke anaingia kwenye mahusiano kwamba kutaka kwamba kuishi na mwanaume, lakini mwanaume huyu anakuwa eleweki, na pia kuna wengine ndio tunavyojua kwamba ndio maisha yao kwamba huyu na yule na yule wanachanganya. Lakini bona kwa nini unaamua kuwajumlisha wote na kati kuna wengine ambao wanajikuta kwamba kwa bahati mbaya wanakuwa wameingia kwenye mahusiano, yani wanakuwa ni single mothers na anajikuta kwamba wanaanzisha mahusiano mapya?
Hii inakuwaje unajua? Hii inakuja pale baina ya watu wawili kwenye makubaliano yao.
Ndio.
Lakini usingomaza sasa hivi mjini ndio umekuwa habari ya mjini.
Ndio.
Kwa nini usingomaza? Mtu anaamini akiwa msingomaza Atatawala vitu vingi, yani atafanya vitu vingi pasipo kuwekewa limit. Dada zetu wanakosea. Kwa nini wanakosea? Single mother sio dili. Umeelewa?
Ndio.
Alafu sisi watoto wa kiume tunasemaga hatukosei.
Ndio.
Kwa nini hatukosei? Mwanaume ndo maana amewekewa hata kwenye sheria za kidini kwamba awe na wanawake kaza. Lakini kwenye sheria za kidini wajasema mwanamke awe na wanawake kaza. Kwa hiyo hawa masingle mother mimi siwafurahii.
Enjoy.
Sio si enjoy. Wewe waache watake kuwa masingle mother. Waache wawe masingle mother.
Mwendo unakuwa ni nini?
Ndio hivyo kidashi dashi.
Unaenda nao?
Sio naenda nao. Mbona ndugu yangu unanipa ubaya? Mimi na familia unajua.
Nimeuliza tu. Haya bwana. Haya.
Wao tu wanaenda kidashidashi.
Ndio.
Huku mtaani sisi tunaita kidashidashi. Yaani kwenye jibu sisi tunawekea dash.
Ndio.
Kwenye maisha yao hatutaki kuwaandalia kitu wanachokitaka wao. Unakuwa nao leo, kesho naacha, unakuwa na single mother mwingine.
Ndio.
Ndo habari ya mjini, unakuwa na single mother mwingine.
Kwa maana yake single mother anapokuwa na mahusiano mapya asitegemei kwamba ni hayo mahusiano kwamba ni ya kudumu kufikia kwenye tamati au kwenye destiny yake.
Mwanamke anapotoka kwa mtu wake anaamini anapoenda ni sehemu nzuri zaidi alipotoka.
Ndio.
Anahisi kule atapata furaha kwenye maisha yake. Lakini sio ukweli wa maisha kwamba kule anapoenda atapata furaha ya maisha yake. Ajue kabisa yule mtu anayekutana naye ni mwanaume kama yule aliyemwacha, anastahili kuwa kisheria za kidini awe na wanawake hawa wanne.
Vile vile.
Amemwacha mmoja, amekwenda tena kwa mwingine mmoja, bado yule anataka tena kuwa na watu wengine kwenye maisha yake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nasemaga mama zetu wanajitakiaga hichi kitu.
Kitu anajitakia.
Wanajitakia.
Wasimlaumu mtu.
Watamlaumu nani? Wakati Mungu mwenyewe kaeka sheria, au manabii wenyewe mitume wote washakuwa na wanawake zaidi ya wanne au zaidi, wanaishi na wanawake wanne. Sasa mimi naishi na wewe kisa wewe umenikuta nataka ndo naanza kutengeneza mahusiano na mtu mwingine, hutaki niwe na hayo mahusiano mengine. Kisa sijakwambia, siwezi kukwambia kwanza. Natengeneza mahusiano yakishakuwa rasmi nakuja kukwambia mke wangu kuna kaza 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 kaza. Lakini wewe hutaki, mimi nafanyaje?
Lakini kuna wanawake wengine huwaga akubali kupokea taarifa hiyo, hasa kama mwanaume kuamua kumwoa.
Hakuna mwanamke anayekubali hicho kitu. Hakuna mwanamke anayekubali kuwa na mwanamke mwenzie ndani. Na hata kama nakubali, wewe na wewe mwanaume ukasema mimi wake zangu wote wanaelewana. Wewe uko sawa bro.
Hauko vizuri.
Wewe nikuulize sasa. Wewe unaweza?
Lakini bwana watu tunafahamu
Wewe nikuulize. Wewe nikuulize, wewe unaweza?
kuna dokta mmoja alikuwa na wanawake zaidi ya watatu.
Huyo sio dokta. Muongo, walikuja mwisho wa siku wakamzunguka. Leo uliza huyo mtu bado yuko nao wa wanawake. Ndio yale yale ya Bwana Dula kumuuzia Bwana Godlove keki Malanda.
Bwana jua.
Ndio hayo hayo nakwambia. Unaamini utafunga, kumbe sio kufunga na uziwa Malanda, unaenda sehemu unaumbuka. Ndio maisha hayo nakwambia. Usingomaza mjini sio dili. Ila dada zetu wanahisi ni urahisishi wa mambo yao yatakuwa free. Sio free. Wadada wangapi tunakutana nao huko ndugu yangu wanafanya vitu vya ajabu? Au wanaume wangapi tunakutana nao huko wanafanya vitu vya ajabu? Tusiwalaumu masingomaza. Of course wanapitia changamoto nyingi kwenye maisha yao.
Ndio.
Na kuna sisi tunakuwa tatizo kwenye maisha yao. Ila wengi 99% ni chanzo cha kuharibu maisha yao kwa sababu ya tamaa ya watu wengine. Anamuona shoga yake anytime ana spend shoga yake, anytime anatoka out ana shoga yake, hivyo anawish na yeye awe vile, lakini sio maisha rasmi.